Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, watukufu Islam, baada ya kumaliza muhadhara wetu kipindi cha maswali hichi, lakini nikaribishe maswali kwa kukumbusha mada yangu, na maswali yatakaribishwa ndani ya mada na nje ya mada. Na kitu ambacho kinatusibu Waislamu kwa sasa kikubwa ni kule kutofautiana na kutengana na kutokaribiana. Hilo jambo limetutenga, yaani hili tunalishikilia sana kuliko kushikilia kumwongoza mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliposhinda vita na kuhakikisha kwamba Waarabu amewashinda, akafungua Maka. Maana yake mtume anaonekana kama yuko na nguvu. Mtu mmoja akamsifia akamwambia nabiyu almalhama. Mtume akamwambia la taqul hadha, usiseme hivyo, qul nabiyu almarhama. Pako malhama, marhama ni vitu viwili vinataka kufanana, lakini malhama ni mtume wa vita, mtume wa kuvamia, mtume wa kukomoa, mtume wa kukomesha, mtume mkakamavu. Akamkataza, akamwambia hivi, sema nabiyu marhama, yani mtume wa huruma, yani mtume wa kutamani mtu aingie katika Uislamu, mtume wa kutamani mtu aone haki. Na ndio maana Allah akamsifia akamwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa huruma wa Allah kwako ndio maana unakuwa mwepesi mlaini, na ungelikuwa yani mgumu mwenye kukaza wangekukimbia. Kwa hiyo hili jambo la kukurubiana na kuchongeleana na kufikishiana haki na kuvumiliana ndiyo malengo makubwa ya kisheria. Kwa hiyo nikiangua nanga kwa nasaha yangu Waislamu, tujihimize sana na kuhurumiana. Kimuhisi mwenzako yuko kwenye upotovu, usimkimbii, anza kumkurubia kama utaweza, na kama ule upotovu wake utakuathiri. Hili litamsababisha ule mtu kukusikia. Lakini tukiwa na ile tabia ya kukimbiana na ya kukaza, hatutafikisha ile haki ambayo tuko nayo, kwa sababu nafsi zetu Mungu aliziumba. Ahsin ila nnasi in asau innama mulku lqulubi yakunu bil ihsani. Mshairi ameimba akasema, mfanyie mtu uzuri akikufanyia ubaya. Kumiliki nafsi kunatokamanaga na kufanya wema. Ukimfanyia mtu wema atakusikiza. Kwa hiyo ukitaka kumfanyia mtu dawa akusikie vizuri, anza kumfanyia uzuri na wema na kuwa pamoja naye na kumkurubia. Hilo linaweza likamuingiza katika haki ambayo uko nayo, huenda yeye haioni, au likampeleka kwenye dini sahihi ambayo yeye hayupo. Mtu ni kafiri, lakini Uislamu wako akauona kwa tabia yako. Mtu anaweza kuwa ni muovu, uchamungu wako akauona kwa tabia yako. Mtu anaweza kuwa ni mtu wa bid'a, sunna yako akaiona kwa tabia yako. Lakini ukishaharibu tabia, tayari ile haki ambayo unamuita kwayo anafika naisoma kwenye tabia. Ah, kumbe ndo tabia yake hii, na ile haki anaona kama ndio ile tabia mbaya umechukua ile haki. Kwa hiyo tujihimize sana na hii tabia, ndio taanzia inshallah katika darasa zitakazokuja ya huruma na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawasamehe watu ambao wako na uovu na wanafanya vibaya. Kwa hiyo tuachie mlango maswali, karibuni. Wallahu a'lam. Naam.